Maandamano yanayopangwa na upinzani dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza ametikisa mji wa Migori leo saa chache kabla ya ufunguzi rasmi wa makala ya 11 ya mkutano wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Ukanda wa Ziwa Victoria katika kaunti hiyo. Waandamanaji hao walikuwa wamefunga barabara ya Migori kwenda Isebania na kutatiza usafiri. Huko Ukusa ana taarifa hiyo.
Wakipeperusha mabango na kuonyesha sufuria tupu na kuni, mamia ya waandamanaji walikita kambi katika daraja maarufu la mji wa Migori na kufunga barabara ya Kenya kwenda Tanzania. Wakiongozwa na kiongozi wa vijana wa ODM Migori, Eric Opany, waandamanaji hao hasa walilalamikia gharama ya juu ya maisha.
Ikifika tarehe 20 tunakuja hapo, vile baba ataingia State House, sisi ndio tunajua. Tunasema mambo ya unga lazima irudi chini. Hatuwezi kaa njaa na hii nchi yetu. Tunatoa tax.
Kulingana na katiba yetu, Article 1 Section 1 imesema sovereignty belongs to people. This is the reason why tunataka to demonstrate hapa, na hii ni bado ni kionjo tu.
Tunasikia njaa, wamama tunaumia. Hata mimi nimebeba hapa sufuria, unga, bei ya unga imeshinda bei ya sufuria.
This is just an exercise. We are coming for you in Nairobi, Mr. Rigathi. We want to meet you personally.
Wafanyabiashara walilazimika kufunga maduka yao wakihofia kuporwa. Baadaye waandamanaji hao walielekea afisi ya kamishna wa Migori kuwasilisha ombi lao kuhusu gharama ya juu ya maisha, huku polisi wakiwa chonjo kudhibiti fujo zingetokea. Maandamano hayo yamewatia wasiwasi waandalizi wa kongamano la ukanda wa Ziwa Victoria, LREB, ambalo linafaa kuanza Jumanne Migori. Migori inatazamiwa kuwa mwenyeji wa viongozi kutoka kaunti 14 za LREB. Ouko Kusa, NTV.